Lakini katika kutembea kwangu na kujifunza, nisikitike tu, tulichelewa kujua na mapema na hii taasisi yenu. Ndugu zanguni, Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ameamua kubadilisha maisha ya wananchi wa kawaida, na ndio maana akasema awamu yake yeye ya 5 fursa kubwa itakwenda kwa wanyonge wa chini, na akasisitiza halmashauri zote Tanzania zitoe 10% ya mapato yake kwenda kwa wananchi wa kawaida. Hivi sasa ninavyoongea, mkurugenzi, sisi takriban bilioni 4 na milioni 400 kama na 25 zimeshakwenda kwa wananchi wa kawaida, ambapo miaka ya nyuma fedha hizo watu walikuwa hawazijui zinakwenda wapi na nani zinanufaisha. Kwa ni kiongozi ambaye tunatakiwa tumpongeze na tumshukuru sana. Ni mtu ambaye Rais Magufuli amemuelekeza Mungu mbele kulikoni maisha ya kidunia. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Kwa nilivyojionea kuanzia kwenye chekechea, kituo cha Veleani kile vijana ambao wanajifunza, hadi kule kwenye programu yetu ile ya maji, kama tungejua mapema hili wazo, ni maana halmashauri yenu ya manispaa ya Ilala ingeafford gharama zote hizi kwa kutumia mkopo wetu ambao hauna riba. Kwa nini nasema hivyo? Yaani sisi kama manispaa huwa tunahitaji taasisi ambayo itazalisha vijana ajira, alafu wale tunawapa mkopo, mkopo ule unawasaidia vijana wale pale wanatoka kupata mafunzo. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado hatujachelewa, nafasi hii tunayo, na mtendaji wakati tunatembea nilikuwa nampa maelekezo kwamba mifumo ya fedha inaanza kufunguka tarehe 20 nadhani. Kwa hiyo mnao uwezo, panda kama panda, kubuni jambo na kuomba mkopo kwenye halmashauri yetu ili tuweze namna gani kuwa support.